Welcome, this is English and Swahili. Teacher Oji. Damage. Damage is uharibifu. It is uharibifu in Swahili. Danger. Danger simply means hatari. Hatari. Dangerous, dangerous means hatari, yani ya hatari, ya hatari. Mfano kama ni sumu, kama ni sumu tunasema ni hatari. Dark, dark ni giza, dark ni giza, giza la usiku, ile giza, okay. Daughter, daughter, binti, binti, binti. Dawn, dawn, alfajiri, alfajiri ya asubuhi, dawn. Day, siku au mchana, ni siku au mchana. Cruel, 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 mkatili, mkatili. Deep, deep ni kina au ya kina. Mfano kama ziwa inakuwa na kina, kwa tunatumia neno deep, au unaelezea mambo fulani kwa kina, kwa tunatumia deep. Sawa? Au unaweza ukasema mfano kuna neno ambalo linakaa baada ya badala ya nini deep, tunakuwa ni divine, divine in. Dry means kavu, yani kama labda sakafu imekauka tunasema ni kavu, dry, au majani yamekauka tunasema dry, ni kavu. Dirt, chafu, chafu. Difficult, difficult, ngumu, ngumu. Okay, beautiful. Beautiful means mzuri au mrembo, ni kwa upande wa wanawake au wasichana. Mzuri au mrembo, beautiful. Kama ni mwanaume tunasema ni handsome. Okay? Sasa mtu mbaya wa sura, lakini sio tabia, wa sura tunasema ni ugly, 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 mbaya. Strong ni imara au hodari. Mfano nikasema I am strong, kwamba mimi niko imara, mimi ni hodari. Weak ni dhaifu, weak ni dhaifu. Mfano I am weak, mimi ni dhaifu. Fast, fast ni haraka. Mfano walk au run fast, and kwamba run fast, kimbia haraka. Slow, polepole pole. Mfano walk slow, kwamba tembea taratibu, au slow down, au slow down manake punguza mwendo, okay, kwamba tembea taratibu. Clean ni safi. Small ndogo, ndogo. Big kubwa, kubwa. Hot mtoto, moto, yani moto, yani hot tunasema ni ya joto, sio moto. Moto ni fire, so hiyo inakuwa ya joto, okay. Cold ni baridi, baridi. Happy ni furaha au mwenye furaha. Sad ni huzuni, huzuni au mwenye huzuni. Easy, easy manake rahisi, rahisi. Ewa, Kiswahili and English formal. Swahili and English formal. Number one, asante. Asante, thank you, thank you. Number two, naomba radhi, naomba radhi. I apologize, I apologize. Number three, uliza, Uliza, inquire, inquire au ask. Sasa hii iko kwenye advanced sana. Okay, hiyo ieleweke guys, kwamba hii iko advanced. Mfano inquire ni uliza au ulizia. Mfano nikasema ninamuulizia mama yangu, na sitasema kwamba I am inquiring my mom. I am inquiring about my mom. Okay, kama ninamuulizia kuhusu mama yangu. Lakini ile nini ya chini, level ya chini tunasema I am asking for my mom. Sawa, kama ninamuuliza mama yangu, ninamuulizia mama yangu. Number 4, saidia, assist, assist. Kule tumesoma ni help, help ni saidia, huku tunasoma assist. Namba 5, nunua, nunua, purchase, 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 nunua. Kule informal tumesema ni sell, sell ya kuuza, kwa maana ya kubuy. Kule tumesoma ni buy ya kununua. Namba 6, pokea, receive, receive. Namba 7, niambie. Huku tunatumia moja, inform me, inform me ni taarifu, ni taarifu au niambie. Namba 8, hitaji tunatumia require. Kule tunatumia need, need. Huku tunatumia require, require. Namba 9, anza. Anza ni begin, begin. Namba 10, maliza. Maliza kule tumesoma finish, finish. Huku tunasoma complete, I mean conclude, conclude, conclude. Namba 11, kagua. Kagua actually inakuwa CE verify. Verify ni thibitisha. Okay. Namba 11 ni nini? Thibitisha. 12, onyesha ni demonstrate. Kule tumesoma ni show. Huku tunaonyesha maanake ni nini? Demonstrate. Namba 13, tatua maanake resolve, resolve. 14, acha au ondoa, omit, omit. 15, ongezeka, tunatumia increase, increase. Okay. Okay, Swahili and English formal. Bado tupo kwenye formal, okay? Number 1, habari gani? Habari gani? How are you? How are you? Namba 2, nzuri. Nzuri, asante. I am fine, thank you. Number 3, karibu. You are welcome. Number 4, pole sana. I am very sorry. I am very sorry. Number 5, ongera. Congratulations. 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 6, tafadhali, please. 7, asante sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Number 8, ninaelewa. I understand. Namba 9, sina uhakika. I am not sure. I am not sure. Number 10, ebu subiri. Please wait. Ebu subiri. Please wait. 11, ni sawa. That is okay. That is okay. 12, tutaonana. Tutaonana. See you later. See you later. Maanake tutaonana baadaye. 13, jitahidi. Jitahidi simply means do your best. Do your best. 14, kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Be careful. Be careful. 15, usiogope. Okay, tuanze hapo. Swahili versus English formal. Tafadhali nisaidie. Guys, narudia tena. This is advanced English. Yaani ni formal, so informal. Please, tafadhali nisaidie. Utasema kindly assist me.
Kindly assist me. Naomba unieleze vizuri. Naomba unieleze vizuri. Kindly explain this clear. Kindly explain this clear. Nina swali moja. Nina swali moja. I have one inquiry. I have one inquiry. Naomba ruhusa. I kindly request permission. I kindly request permission. Tafadhali thibitisha hili kwa Kiingereza, please verify this. Naomba maelezo zaidi kwa Kiingereza, I kindly request further information. Further hapo imetumika kama zaidi, kwamba I kindly request further information. Tafadhali anza sasa. Tafadhali anza sasa. Kindly commence at your earliest convenience. Kindly commence at your earliest convenience. Guys, this is advanced, so don't doubt. Don't ask yourself, what is this? Naomba umalize haraka. Please conclude promptly. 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 Okay? Tafadhali onyesha mfano. Kindly provide an example. Kindly provide an example. Naomba utatue tatizo hili. Kindly resolve this matter at your earliest convenience. Tafadhali usiondoe taarifa muhimu. Please ensure no essential information is omitted. Manake hakikisha hakuna taarifa muhimu imeondolewa. Tafadhali uongeze maelezo. Tafadhali uongeze maelezo. I would like appreciate it if you could provide additional details. Kwamba ningependa kama ungeongeza taarifa. Okay. Tafadhali nijulishe mapema. Kindly inform me in advance. Okay. Naomba huu upokee ujumbe huu. Please acknowledge receipt. Receipt. Please acknowledge receipt of this message. Tafadhali nunua vifaa vinavyohitajika. Kindly purchase the required material. Kindly purchase the required material. Tafadhali nunua vifaa vinavyohitajika. Utasema kindly purchase the required material. Guys, kama ndo mara yako ya kwanza, kama unahitaji masomo kama haya zaidi, ni vyema usubscribe. Thanks, na acha comment yako